Watu wa Mungu, karibuni sana. Somo letu linatoka katika kitabu cha Methali, ni mlango wa 6 kuanzia mstari wa 16 hadi 19. Methali mlango wa 6 kuanzia mstari wa 16 hadi 19. Kuna vitu sita anavyovichukia Mungu. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Anasema kwanza viko vitu sita, na kisha anasema chiko kitu cha saba. Cha saba anasema ni chukizo kwake. Macho ya kiburi moja, ulimi wa uongo, mkono mwagao damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Amesema viko vitu sita, lakini tena akasema naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Cha saba kina uumizo ya kwamba anayepanda chuki kati ya ndugu. Katika familia zetu mara nyingi tunafarakana kwa sababu yuko anayepanda chuki kati ya ndugu. Katika vikundi vyetu kuna mtu anayepanda chuki kati ya ndugu. Katika makanisa yetu, haswa kanisa la Kristo, katika mataifa mbalimbali yanaenda kupigana vita kwa sababu yuko aliyepanda chuki kati ya ndugu. Lakini sisi kama Wakristo, ikiwa Mungu anasema anachukia jambo hilo, anachukia mtu kama huyo, basi wajibu wako na wajibu wangu ni nini? Napenda mwimbaji anapoimba akisema, ombea adui wako aishi miaka mingi, naone vile Mungu atakavyokubariki. Wapendwa watu wa Mungu, maisha yetu si ya kupingana ama kupigana vita vya kimwili. Sisi ni kukaa katika vita vya kiroho na kujua kuna wakati Mungu anatupigania, wakati fitina zinapokuwa, wakati maadui anaposimama, ujue Mungu yuko kazini. Hebu nenda ukajitie moyo na kujua kwamba usimsaidie Mungu kufanya kazi yake. Mungu ndiye atapambana na wenye fitina. Wacha Mungu akakutie nguvu siku ya leo na jina lake lipate kutukuzwa. Amina.